Siku ambayo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni sambamba na siku ya watawa ulimwenguni tarehe 2 Februari 2024, Baba Mtakatifu Francisco ametoa ujumbe wake wa siku ya 98 ya kimisionari ulimwenguni itakayoadhimishwa tarehe 20 Oktoba 2024, ambayo inaongozwa na kauli mbiu "Enendeni hata njia panda za barabara na wote mwonao waiteni harusini", kutoka Mathayo 22 aya 9. Kwa hiyo ufatao ni ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco aliyoutoa, ambapo anasema: Kaka na dada, kauli mbiu niliyochagua kwa ajili ya siku ya kimisionari ulimwenguni kwa mwaka huu imechukuliwa kutoka katika mfano wa Injili wa karamu ya harusi, Mathayo 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Baada ya wageni kukataa mwaliko wake, mfalme muhusika mkuu katika historia hiyo anawaambia watumishi wake, basi enendeni kwenye njia kuu, mkawaalike kwenye karamu ya harusi wote mtakaowapata. Tukitafakari kifungu hiki muhimu katika muktadha wa mfano na maisha ya Yesu mwenyewe, tunaweza kutambua vipengele kadhaa muhimu vya uinjilishaji. Haya yanaonekana kwa wakati ufaao kwetu sote kama wanafunzi wa misionari wa Kristo katika hatua hii ya mwisho ya safari ya kisinodi ambayo kwa maneno ya kauli mbiu yake ushirika, ushiriki na utume, inalenga kulielekeza tena kanisa katika kazi yake ya msingi ambayo ni mahubiri ya Injili katika ulimwengu wa leo hii. Nenda ukaalike, utume bila kuchoka kwenda kualika wengine kwenye karamu ya Bwana. Katika amri ya mfalme wa watumishi wake tunapata maneno mawili yanayoelezea moyo wa utume. Vitenzi ni kutoka nje na kualika. Kuhusu cha kwanza, tunahitaji kukumbuka kwamba watumishi walikuwa wametumwa hapo awali kupeleka mwaliko wa mfalme kwa wageni. Tunaona utume ni kwenda bila kuchoka kwa wanaume na wanawake wote, ili kuwaalika kukutana na Mungu na kuingia katika ushirika naye bila kuchoka. Mungu mkuu wa upendo na mwingi wa huruma mara kwa mara hupanga kukutana na wanaume na wanawake wote na kuwaita kwenye furaha ya ufalme wake, hata katika hali ya kutojali au kukataa kwao. Yesu Kristo, mchungaji mwema na mjumbe wa Baba, alitoka nje kwenda kuwatafuta kondoo waliopotea wa watu wa Israeli na kutamani kwenda mbali zaidi ili kuwafikia hata kondoo walio mbali zaidi. Kabla na baada ya kufufuka kwake, aliwaalika wanafunzi wake, nendeni, hivyo kuwahusisha katika utume wake mwenyewe. Kanisa kwa upande wake, kwa uaminifu kwa utume walioupokea kutoka kwa Bwana, litaendelea kwenda hadi miisho ya dunia na kuanza safari tena na tena bila kuchoka wala kukata tamaa mbele ya magumu na vikwazo. Ninachukua fursa hii kuwashukuru wale wamisionari wote ambao kwa kuitikia wito wa Kristo wameacha kila kitu nyuma kwenda mbali na nchi yao na kupeleka habari njema mahali ambapo watu bado hawajaipokea au kuipokea hivi karibuni tu. Wapendwa, kujitolea kwenu kwa ukarimu ni onyesho dhahiri la kujitolea kwenu kwa ad gentes, yaani watu wote ambao Yesu aliwakabidhi wanafunzi wake. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mathayo 28 aya 19. Tunaendelea kuomba na tunamshukuru Mungu kwa miito mipya na mingi ya kimisionari kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji hadi miisho ya dunia. Tusisahau kwamba kila Mkristo ameitwa kushiriki katika utume huu wa ulimwengu mzima kwa kutoa ushuhuda wake mwenyewe kwa Injili katika kila muktadha, ili kanisa zima liweze kuendelea na Bwana na mwalimu wake kwenye njia za dunia ya leo hii. Tamasha la leo hii katika kanisa ni kwamba Yesu anaendelea kubisha mlango, lakini kutoka ndani ili tumtoe nje. Mara nyingi tunaishia kuwa kanisa lililofungwa ambalo halimwachii Bwana atoke nje, ambalo umuhifadhi kama lake, ambapo Bwana alikuja kwa ajili ya utume na anataka sisi tuwe wamisionari. Sisi sote tuliobatizwa tuwe tayari kuanza upya, kila mmoja kadiri ya hali yake ya maisha, ili kuanzisha harakati jipya la kimisionari kama vile mapambazuko ya Ukristo. Ili kurudi kwa amri ya mfalme. Katika mfano huo, watumishi wanaambiwa sio tu kwenda, lakini pia kualika, njoni harusini. Hapa tunaweza kuona kipengele kingine ambacho si cha muhimu sana cha utume uliokabidhiwa na Mungu. Kama tunavyoweza kuwazia, watumishi walipeleka mwaliko wa mfalme kwa uharaka, lakini pia kwa heshima na fadhili nyingi. Vivyo hivyo, utume wa kupeleka Injili kwa kila kiumbe lazima uige mtindo ule ule wa yule aliyehubiriwa katika kuutangazia ulimwengu uzuri wa upendo wa wokovu wa Mungu uliodhihirishwa katika Yesu Kristo ambaye alikufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Wanafunzi wa misionari wanapaswa kufanya hivyo kwa furaha, ukuu na ukarimu ambao ni matunda ya Roho Mtakatifu ndani yao, sio kwa kushinikiza, kulazimisha au kugeuza imani, lakini kwa ukaribu, huruma na upole.
Na kwa njia hiyo kuakisi njia ya Mungu mwenyewe ya kuwa na kutenda. Pili, kwenye karamu ya harusi, mwelekeo wa eskatolojia na Ekaristi, utume wa Kristo na kanisa. Katika mfano huo, mfalme anawaomba watumishi wapeleke mwaliko wa karamu ya harusi ya mwanaye. Karamu hiyo ni onyesho la karamu ya eskatolojia, ni taswira ya wokovu wa mwisho katika ufalme wa Mungu unaotimizwa hata sasa kwa kuja kwa Yesu Masia na mwana wa Mungu ambaye ametupatia uzima tele, unaofananishwa na meza iliyowekwa pamoja na vyakula vitamu na divai nzuri, wakati Mungu atakapoharibu kifo milele. Utume wa Kristo unahusiana na utimilifu wa wakati, kama alivyotangaza mwanzoni mwa mahubiri yake, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, Marko 1:15. Wanafunzi wa Kristo wameitwa kuendeleza utume huu wa Bwana na mwalimu wao. Hapa tunafikiria fundisho la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani juu ya tabia ya kieskatolojia ya uenezaji wa kimisionari wa kanisa. Wakati wa utendaji wa kimisionari unaendelea kati ya ujio wa kwanza wa Bwana na ule wa pili, kwa maana Injili lazima ihubiriwe kwa mataifa yote kabla ya Bwana kurudi. Marko 13 aya 10. Tunajua kwamba miongoni mwa Wakristo wa kwanza ari ya kimisionari ilikuwa ya mwelekeo wenye nguvu wa kieskatolojia. Waliona uharaka wa kuhubiriwa kwa Injili. Leo hii pia ni muhimu kudumisha mtazamo huo, kwa kuwa unatusaidia kueneza Injili kwa shangwe ya wale wanaojua kwamba Bwana yu karibu na kwa tumaini la wale wanaokaza mwendo kuelekea lengo. Wakati ambapo sisi sote tutakuwa pamoja na Kristo kwenye karamu yake ya harusi katika ufalme wa Mungu. Wakati ulimwengu unaweka mbele yetu karamu mbalimbali za ulaji, faraja za ubinafsi, mkusanyiko wa mali na ubinafsi, Injili inamwita kila mtu kwenye karamu ya kimungu yenye ishara ya furaha, ushirikiano, haki na udugu katika ushirika na Mungu na wengine. Utimilifu huu wa maisha ambao ni zawadi ya Kristo unatarajiwa hata sasa katika karamu ya Ekaristi ambayo kanisa huadhimisha kwa amri ya Bwana kwa kumbukumbu yake. Mwaliko wa karamu ya eskatolojia tunayoleta kwa kila mtu katika utume wetu wa uinjilishaji unaohusishwa kwa kiasi kikubwa na mwaliko wa meza ya Ekaristi ambapo Bwana hutulisha kwa neno lake na kwa mwili na damu yake. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco wa siku ya kimisionari duniani anaendelea. Kama Benedikto wa 16 alivyofundisha, kila adhimisho la Ekaristi hutimiza kisakramenti mkusanyiko wa eskatolojia kwa watu wa Mungu. Kwetu sisi, karamu ya Ekaristi ni kionjo halisi cha karamu ya mwisho iliyotabiriwa na manabii na kuelezwa na Agano Jipya kama karamu ya harusi ya mwanakondoo, kuadhimishwa kwa furaha ya ushirika wa watakatifu. Kwa hiyo sisi sote tunaitwa kushuhudia kwa uzito zaidi kila Ekaristi katika vipimo vyake vyote, na hasa vipimo vyote vya eskatolojia na kimisionari. Katika suala hili ningesisitiza tena kwamba hatuwezi kukaribia meza ya Ekaristi bila kuvutwa kwa utume ambao kuanzia katika moyo wa Mungu unakusudia kuwafikia watu wote. Upyaisho wa Ekaristi Takatifu ambao makanisa mengi mahalia yanautangaza kwa kusifiwa katika enzi baada ya Uviko 19 pia itakuwa muhimu kwa kufufua roho ya kimisionari katika kila mshiriki wa waamini. Kwa imani na shauku kubwa kiasi gani tunapaswa kukariri katika kila misa, tunatangaza kifo chako e Bwana na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Katika mwaka huu wa maombi kwa ajili ya maandalizi ya Jubilei ya 2025, ninapenda kuwahimiza wote wazidishe kujitolea kwao, zaidi ya yote kushiriki katika adhimisho la misa na kuombea utume wa kanisa wa uinjilishaji kwa kutii amri ya Mwokozi, kutoacha kusali katika kila adhimisho la Ekaristi na liturujia Baba Yetu pamoja na ombi lake, ufalme wako ufike. Kwa njia hiyo, sala ya kila siku ya Ekaristi hasa inatufanya kuwa maujaji na wamisionari wa matumaini, tukisafiri kuelekea uzima wa milele ndani ya Mungu, kuelekea karamu ya harusi ambayo Bwana amewaandalia watoto wake wote. Tatu, kwa wote. Utume wa kiulimwengu wa wanafunzi wa Kristo katika sinodi kamili na kanisa la kimisionari. Tafakari ya tatu na ya mwisho inahusu wapokeaji wa mwaliko wa ufalme. Kila mtu, kama nilivyosisitiza, huu ndio moyo wa utume, hiyo ya wote, bila kutenganisha yoyote.
Basi kila utume wetu unazaliwa kutoka katika moyo wa Kristo ili uweze kuwavutia wote kwake. Leo katika ulimwengu uliosambaratishwa na migawanyiko na migogoro, Injili ya Kristo inabakia kuwa sauti ya upole lakini thabiti inayowaita watu binafsi kukutana, kutambua kwamba wao ni kaka na dada na kushangilia katika upatanisho katikati ya tofauti. Mungu Mwokozi wetu hutaka kila mtu aokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Basi tusisahau kamwe kwamba katika utendaji wetu wa umisionari tunaombwa kuhubiri Injili kwa wote. Badala ya kuonekana kuwa tunaweka wajibu mpya, tunapaswa kuonekana kama watu wanaotaka kushiriki furaha yao, wanaowaelekeza kwenye upeo wa mtazamo wa uzuri na wanaowaalika wengine kwenye karamu ya kupendeza. Wanafunzi wa misionari wa Kristo siku zote wamekuwa na hangaiko la kutoka moyoni kwa watu wote, haidhuru hali yao ya kijamii au hata ya kiadili. Mfano wa karamu unatuambia kwamba kwa amri ya mfalme watumishi walikusanya wote waliowaona wema na wabaya. Zaidi ya hayo, maskini, vilema, vipofu na viwete. Kwa neno moja, kaka na dada zetu walio wadogo kabisa, waliotengwa na jamii, ni wageni wa pekee wa mfalme. Karamu ya harusi ya mwanaye ambayo Mungu ametayarisha inabaki wazi siku zote kwa wote, kwa kuwa upendo wake wa kila mmoja wetu ni mkubwa na hauna masharti. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohane 3:16. Kila mtu, kila mwanamume na kila mwanamke anaalikwa na Mungu kushiriki neema yake ambayo inabadilisha na kuokoa. Mtu anahitaji tu kusema ndiyo kwa zawadi hii ya kimungu isiyo na malipo, akiikubali na kujiruhusu kubadilishwa nayo na kuivaa kama joho la harusi. Dhamira kwa wote inahitaji kujitolea kwa wote. Tunahitaji kuendelea na safari yetu kuelekea kanisa la kisinodi na la kimisionari kikamilifu katika huduma ya Injili. Sinodi kimsingi ni ya kimisionari na kinyume chake utume daima ni sinodi. Kwa hiyo ushirikiano wa karibu wa kimisionari leo hii ni wa haraka na wa lazima zaidi katika kanisa la ulimwengu wote na katika makanisa mahalia. Katika nyayo za Mtaguso wa Pili wa Vatican na watangulizi wangu, ninapendekeza kwa majimbo yote duniani huduma ya mashirika ya kipapa ya kimisionari. Yanawakilisha njia ya msingi ambayo Wakatoliki wanajazwa kutoka utotoni na mtazamo wa kweli wa ulimwengu mzima na wa kimisionari, na ni pia njia ya kuanzisha ukusanyaji mzuri wa fedha kwa ajili ya utume wote, kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Kwa sababu hiyo, makusanyo ya sadaka ya siku ya kimisionari ulimwenguni katika makanisa yote mahalia yamekusudiwa kwa ukamilifu kwa mfuko wa mshikamano wa ulimwengu wote ambao shirika la kipapa la uenezaji wa imani kisha usambaza kwa niaba ya Papa kwa ajili ya mahitaji ya utume wote katika makanisa yote. Tuombe kwamba Bwana atuongoze na atusaidie kuwa kanisa la kisinodi na la kimisionari zaidi. Hatimaye na tuinue mtazamo wote kwa Maria ambaye alimwomba Yesu afanye muujiza wake wa kwanza kwa usahihi kwenye karamu ya harusi huko Kana ya Galilaya. Bwana aliwapatia bwana harusi na bibi harusi na wageni wote divai mpya kama kielelezo cha karamu ya harusi ambayo Mungu anatayarisha kwa ajili ya wote katika mwisho wa wakati. Na tuombe maombezi yake ya kimama kwa ajili ya utume wa kueneza Injili kwa wanafunzi wa Kristo katika wakati wetu, kwa furaha na mahangaiko ya upendo wa mama yetu, kwa nguvu iliyozaliwa na huruma na mapenzi, twende mbele kuwapelekea kila mtu mwaliko wa mfalme na mwokozi wetu. Maria Mtakatifu, nyota ya uinjilishaji, utuombee. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco unahitimishwa ukiwa umetiwa saini katika kanisa la Mtakatifu Yohane Laterano tarehe 25 Januari 2024 katika sikukuu ya uongofu wa Mtakatifu Paulo. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.